Put a lot of emphasis. It's not in, our emphasis is because of the power of your seed for your life. Just in simple obedience. We're not screaming, becoming millionaires and get rich quick schemes. We're talking about the power of your obedience. That's what it is. There's power in it. It's how we rebuke the devourer. Because he wants everything you possess. And in your tithe, you declare God is the ownership of everything. That's what it means. The tithe declares, no, God owns this. So when the enemy comes against it, because I keep declaring God's the owner, I have the authority to rebuke what the enemy tries to put his hands on. We thank you, because as you give and sow, we're able to touch the work that we do and minister to millions of lives. We think right now that we are touching close to potentially 1 billion lives with all that we do between our programming and our social media. We've expanded our borders all the way. And now our fellowship, a strong fellowship with Tanzania, work of man of God, we're seeing it consistently grow as they endeavor a great work there. We invest where the kingdom of God is flourishing. And that is our goal. Father, we thank you for the giving of your people. Let it come back to them, pressed down, shaken together, and running over, that they will find that they have no lack. In the mighty name of Jesus. And everybody said, amen and amen. Come on, give God some praise, would you, in the house? Maybe see, let me introduce the man of God, and with Bishop Kulola and his lovely wife, Mercy, we've got Kevin. Kevin, what is your last name? Oh, Wamawa. Okay. Nothing like Smith. Okay. And Maria, is that Maria? Mawawa. Wamawa. Kevin Wamawa. Okay. Remember, say that twice or say that three times. Kevin Mawawa. Okay. Kevin, I'm good. I'm good. Yesterday we had a gentleman named David. That's as far as we went there. Bishop knows very, very well. He was from Madison, Wisconsin. He was the translator. Now, Bishop speaks English. He does, but he wants to preach his heart. So he's going to preach in his language, and then Kevin is going to translate and interpret, kind of like what we have to do all the time we go overseas. So, but it will be exciting. You're really going to love this. He's got fire and power, and the word's going to come forth from him. So it's going to be really strong and good. And last night, he was connected with the gentleman that was here yesterday, who came down out of Madison, Wisconsin, and he came in and he did the translating. And then you come up from south. I said, I thought he was going to have a twang when he got here. He came like about an hour and a half south, straight down 47, isn't it? Pretty close. And they come up here, and they knew they were with the gentleman that was here yesterday. They were out of his church, and now they're down south from here, and everybody connects together. So we have a great team to minister to you. Bishop, you've all heard all about Bishop Daniel Kulola and the work and the ministry that he is doing. We'll share a bit more of that as we get to the end, but he's got a great little manual out here. This explains his ministry. This is not a some like fly-by-night pastor out of Africa. This is a man of God who is building a massive ministry called SEIC. So was Evangelistic International Church. He's got over 200 churches now coming under the veil of that covering, plus a good handful of churches in India. These are all SEIC churches. So whenever we have gone there, we've gone there to be a part of what he's doing, press him with what he's doing, and do the work to expand all the work that he is about. He's become a great trusted friend. He's very, very apostolic in how he is presenting forth his ministry. He's the archbishop over all of SEIC churches. And as he goes in, we go into region after region, and he brings these churches together. Many pastors we have met have come to the meetings just because they want to connect fellowship with SEIC Ministries. They want to connect with him. They want covering. They want accountability. They want stability. They need doctrinal soundness and integrity. So the work that they're doing, besides building the big campus that they have, and they're enlarging that, and we'll get to that very large campus. We've seen the work that they do. They do have a school for the kids all the way up, and they need to expand that to teach them They've got another school where they teach them trade once they get to that point so they can actually get a job when they go out. So there's a lot of things, plus the work that they're doing, constantly going forward and going into region after region. And it's not just going in and then do like an evangelistic work. He goes in and all the pastors come together. So he equips them. They'll do the work of evangelism, but then there's got to be the conferencing together of getting these pastors together and getting them in one accord. So then we'll find that he sets leadership. This is where true, genuine bishops and leaders are really should be in the local church. In America, we just see power trips quite often. They just want to be over a bunch of churches there because the work is so large to keep everybody moving in one accord. He has to put bishops at like province level and then region levels because of all the churches, X amount of churches here under this one, and then all these areas coming together, one guy over this. So it just keeps going up. It's kind of like build up so that everybody is held accountable, because we know that in Africa there is so much out there trying to pull the churches astray, pull the people off doctrine, bring a lot of witchcraft in there, and then all other cults that are there. So the work of holding it all together means somebody who's not doing it as a novice, but who came up with his father and traveled for years and ministered for years, built a phenomenal ministry. And when his father passed, he has now moved forward, rebuilding and regrappling. So he's got the years of experience under him as he's begun to do a work of ministry. Not just somebody new, just as far as just roaring out there, but somebody who has been there, seen that, has the heart and the vision. So he comes as a preacher of the gospel, as a serious preacher of the gospel. Not a talker of words, but as a preacher of the gospel. And he's going to bring the message to you of the heart of God. No matter how big you go, when you stay a servant in your ministry, stay focused is why you're in it. So often when people get big-headed when they get large ministries, no, the larger is more responsible when you're really genuinely pastoring, whether it's one church or whether it's 1,000 churches. You are a ministry gift. You are a servant to make sure those believers get to the kingdom of God and they arrive at heaven, and you are responsible for them. So your servant work keeps growing and your preaching never changes. Your fire has to be there, and the anointing has to be, whether it's 5 people or whether it's 50,000. The work must be done. So stand to your feet, put your hands together as the man of God comes, and Kevin comes, and you know his last name now, not as they come, and they're going to work together as a team, and it's going to be exciting for you. Please, Bishop, come on forward. God bless you, man of God. We built such a friendship over these last several years. He's hosts Adam and I so very well, serves every time that we go, and always is ready. We never go with him and he's not prepared. Everywhere we've gone, he's always way ahead, and he's prepared for every place we go. That shows a good administrator in the apostolic, in the ministry that he operates. Amen? Bishop, come on forward. God bless you, my man.
Ni mara ya pili kusimama mahali hapa
It's my second time to be here
tangu jana na leo. You may be seated.
since yesterday.
Na Bwana alikuwepo kutenda tangu jana.
And the Lord has been here doing his work since yesterday.
Kama alivyosema rafiki yangu mtumishi wa Mungu,
Just as the servant of God said,
Bwana ametuunganisha pamoja
God has brought us together
kutoka America to Africa,
from here in America to Africa, not by power nor might, but it's God himself.
si kwa nguvu wala si kwa uweza, lakini ni Mungu mwenyewe. Na ninaona faida ya kuwa na urafiki na undugu na mchungaji Richard.
I see the benefit of being friends and even a brother to my friend, Pastor Richard.
Amekuwa msaada mkubwa sana kule Tanzania,
He has been of a great help there in Tanzania.
tofauti na wahubiri wengine
Different from other preachers
ambao wakihubiri dakika mbili amechoka,
who preach only 2 minutes and they are tired already.
anaanza kutafuta maji ya kunywa.
They start looking for water to drink.
Lakini huyu amekuwa akihubiri injili ya nguvu.
This one has been preaching a powerful gospel.
Lakini pia kuchukulia mazingira ya Tanzania na Afrika,
But also just even being comfortable in the environments in Tanzania.
amekuwa ni mtumishi mwema.
He has been a wonderful servant.
Mimi jina langu ninaitwa Daniel Moses Kulola.
His name is Daniel Moses Kulola. I'm Kevin Wamalwa.
Na nimeoa nampenda mke wangu.
I am married and I love my wife.
Jina lake anaitwa Mercy.
Her wife, her name is Mercy.
Anaweza akaja akawasalimia.
She can come and say hi to you.
Hebu karibu, piga makofi, you can.
We can give him
Haleluya.
hallelujah.
Haleluya tena.
Hallelujah again.
Naomba tusalimiane namna hii. Punga mkono wako.
Can you wave at me? Amen.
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 Napendeza kama nini.
You are so beautiful.
Nimewafurahia.
I'm so happy to be here.
Amen. Namshukuru Mungu sana kwa kuwa ni mwema,
I thank God so much because He's a good God.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
And His mercies are everlasting.
Anatufadhili Yesu,
He has been merciful to us.
anatulinda, anatutetea, anatupigania, zaidi sana anatupenda.
He keeps us safe. He defends us. He fights for us. And more than that, more than everything, He loves us.
Haleluya.
Amen.
Ninayo heshima kubwa sana kusimama mbele zenu.
I'm so honored to stand in front of you.
Nashukuru kwa ajili ya Mchungaji Richard pamoja na mama
I am so thankful for Pastor Richard and his wife
na waumini wote
and all the members of this church.
kwa jinsi ambavyo mmetupokea,
Just because of the way you have received us, you opened your hearts for us.
mmefungua mioyo yenu kwa ajili yetu. Tunajisikia furaha, tunajisikia amani, tunajisikia kutiwa nguvu, tunajisikia kuendelea kumtumikia Mungu.
We are so happy. We are peaceful. We are strengthened. And we feel we will continue to serve the Lord.
Haleluya.
Amen.
Kama vile Zaburi ya 133 kuanzia mstari wa kwanza
As the Bible says in Psalms 133 from verse 1,
inasema, tazama ilivyo vyema na kupendeza
behold how beautiful, how wonderful it is
ndugu wakae pamoja kwa umoja.
for brothers to dwell together in unity.
Nimeuona umoja wenu,
I've seen your unity.
nimeufurahia, na sisi wote ni ndugu mmoja katika Kristo Yesu.
I've loved how you are united. And all of us, we are brethren in Christ Jesus.
Hakuna mzungu, hakuna Mwafrika,
No white, no black.
wote ni wamoja katika Kristo Yesu.
We are all one in Christ Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kitakachotutenga na Mungu isipokuwa
There is nothing that will separate us from God.
Mungu anapenda uaminifu,
God loves unity.
utakatifu,
And He loves, God loves faithfulness, and holiness, and holiness, and purity, and goodness,
uaminifu, utakatifu, usafi, utu wema, fadhili na mambo yote yanayofanana na hayo.
and even mercy and everything good.
Haleluya.
Amen.
Ehe, kwa hiyo sisi wote tupo kujenga mwili wa Kristo
All of us, we are called to build the body of Christ.
kutoka Afrika, kutoka hapa Marekani.
From here in America,
Kazi yetu ni moja, kujenga mwili wa Kristo.
in Africa, our work is one, to build the body of Christ.
Haleluya.
Amen.
Ili ya kwamba iko siku moja tutakwenda kumuona Baba.
So that one day we will see the Father.
Kwa hiyo hakuna kitakachotukatisha tamaa,
There is nothing that will discourage us.
hakuna changamoto yoyote itakayoturudisha nyuma.
No challenges will pull us back.
Sisi tumeamua kumfata Yesu.
We have decided to follow Jesus.
Haleluya.
Amen.
Mpaka tutakapomuona.
Until we see Him.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana
So I thank God so much
kupata tena ndugu wengine.
for finding other brothers.
Tumekuwa tukimpokea baba hapa, Mheshimiwa Mchungaji Richard.
We have been seeing Pastor Richards, the Honorable,
Tumemfahamu Adam,
and we also know Adam
pamoja na mke wake Hana.
and his wife Hannah.
Lakini tunayo furaha tena tumepata ndugu wengi. Mshangilie Bwana kwa makofi.
But we are so happy that we get to meet other brothers together. Amen.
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 Karibuni sana Tanzania.
Welcome to Tanzania.
Tunapenda wageni.
We love visitors.
Tutafurahi tukikuona na wewe.
We'll be so happy to see you too.
Usiogope kusafiri ingawa ni mbali.
Don't be afraid of traveling, although it's far.
Haleluya.
Amen.
Amina. Ninamshukuru tena Mungu, nina mume mzuri, mtumishi wa Bwana.
I also thank God I have a wonderful husband, a servant of God.
Amen. Nimeheshimika, nimeitwa mke kwa sababu yake.
I'm so honored to be called a wife because of him.
Pamoja naye tuna watoto wazuri wanne
We have 4 beautiful children and grandchildren.
na wajukuu. Amina. Mungu awabariki.
Amen.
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 Mimi nina miaka 61
I am 61 years old,
na mke wangu ana miaka 51
and my wife is 51 years old.
na tumekuwa kwenye huduma kwa miaka 36.
And we have been in ministry for 36 years.
Na nikisimama hapa
Standing here,
sio kwamba ninaanza kujifunza.
it's not that I'm starting to learn today how to do ministry.
No.
Hapana.
Nimeona mambo mengi
I've seen many great things in this world.
katika dunia hii. Nimejifunza mambo mengi
I have learned so many things in this world.
katika dunia hii. Na kwa kuwa mimi huduma yangu ni pamoja na kwamba ni mchungaji,
Besides being a pastor,
mimi nimekuwa mwinjilisti
I have also been an evangelist for many years.
kwa miaka mingi. Ninahubiri injili kwenye mikutano mikubwa
I preach the gospel in big meetings
na midogo pia.
and small meetings too.
Na nimemuona Mungu akitenda mambo makubwa.
I've seen the Lord doing great things.
Ukienda hata kwenye YouTube andika Daniel Moses Kulola,
If you go to YouTube, you just search Daniel Moses Kulola.
utaona mikutano ambayo ninafanya.
You will see the meetings that I've been doing.
Na Mungu alinichagua anyway
And God chose me.
na kutumika. Nimeanza kutumika nikiwa na miaka 20
I started serving the Lord when I was about 20 years old.
na sehemu kubwa ya maisha yangu
And the large part of my life has been in ministry.
nimekuwa katika utumishi. Na kupitia utumishi siwezi kwenda kuuliza mtu
And through ministry, I usually don't go to ask people
kwamba Yesu anaponya au haponyi,
whether Jesus heals or not.
Yesu anaokoa au haokoi.
Does he save or not?
Mimi nimeshuhudia kwamba Bwana anatenda, kwamba Bwana ni Mwokozi, Bwana anaokoa.
I have seen it myself that the Lord can heal, that the Lord is a savior, that the Lord saves.
Nimehakikisha.
I have verified.
Ninaomba uamini pamoja nami.
I want also you to believe with me.
Hakuna kitu ninachokiamini
There is nothing else that I believe
kama kwa navyomwamini Yesu Kristo.
than the way I believe Jesus Christ.
Namwamini sana kwamba yeye ni Mwokozi, yeye ni mponyaji, anaweza zaidi ya vyote, ana nguvu zaidi ya nguvu ya simba, ana nguvu zaidi ya nguvu ya mamba.
I believe him so much that he is a savior. Yet he is a healer. And he is able to do everything above all things. He is more powerful than the lion. He is powerful than the crocodile.
Anaweza akaizuia dunia
He can hold the world
ikabaki pale ilipo.
to stay where it is.
Ana uwezo wa kuifanya asubuhi itokee, ana uwezo wa kuifanya jioni iingie, anaweza akazuia shetani asikuguse.
He can make it the morning to come out. He is able to bring the evening. He is able to stop the enemy from touching you.
Huyo ndiye Yesu Kristo.
He is Jesus Christ.
Hakuna Mungu mwingine zaidi yake.
There is no other God beside him.
Huwezi kumlinganisha na huyo Yesu Kristo.
You cannot compare any other God to Jesus Christ.
Kila mmoja aseme amen.
Everybody say amen.
Say amen.
Say amen.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Na kuaminisha kwa huyu,
I want you to believe, I want you to trust in him.
na kuaminisha kwa huyu
I confirm you to him
kwamba ana uwezo.
that he is able.
Kama una jambo lolote dogo, hata kama una jambo kubwa, yeye ana ukubwa zaidi ya tatizo hilo.
If you have a small thing, even if you have a big problem, he is more powerful than any problem, than that problem.
Siku moja nilienda Israel.
One day I went to Israel.
Nilipofika katika bahari ya Galilaya,
When I got to the Sea of Galilee,
nikakumbuka kwamba Yesu alitembea juu ya maji.
I remembered that Jesus walked on the water.
Na mimi nikajaribu nifanane na Yesu.
And I tried to be like Jesus.
Nikaenda nikakanyaga pale mwanzo wa maji
I stepped on the water just at the brink so that I can walk on the water.
ili nitembee juu ya maji. Nilipojaribu mara ya kwanza, nikaona ninaanza kuzama.
When I tried the first time, I started sinking.
Nikakanyaga mara ya pili, nikashindwa.
I stepped the second time. I could not go further.
I encouraged myself.
Nikajihakikishia kwamba mimi ni mwanadamu.
I confirmed that I am a human being.
Anayefanya zaidi ya mwanadamu
The one who does more than a human being is only Jesus Christ.
ni Yesu Kristo peke yake. Wanadamu wanapoishia,
Where a human being stops, where the humans stop, that's where God begins.
Mungu anaanzia hapo. Shida yako, majibu yake yako kwa Yesu.
Your problem, the answers of your problem are in Jesus.
Oh, kila mmoja aseme amen.
Everybody say amen.
Somebody say amen.
Somebody say amen.
Ah, sema amen.
Say amen.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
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 Mimi katika familia yetu ni watu 10
We are 10 in our family.
na watatu walifariki na tumebaki watu 7.
3 of them already died. We are 7 now.
Katika familia ni mimi peke yake
In my family, I'm the only one that is a preacher.
ambaye ni mhubiri. Baba yangu amefanya kazi ya Mungu miaka mingi.
My father has done the work of God for many years.
Kwa hiyo nimezaliwa katika familia ambayo ni ya Kikristo sana.
So I was born in a Christian family.
Very strong Christian family.
Familia ya nguvu sana ya Kikristo.
Na baba yangu amefanya kazi ya Mungu
And my father has served the Lord for 69 years.
kwa miaka 69. Na alifanya kazi maisha yake makubwa.
And he served God for a large part of his life.
Ni watu ambao walikuwa wanatembea kwa mguu kuhubiri Injili.
He was one of the people who are walking on foot to preach the gospel.
Na yeye ni kama baba wa kiroho kwa nchi ya Tanzania.
He is like the spiritual father for Tanzania.
Na alikuwa anafahamika kuanzia maraisi mpaka chini.
He was known by presidents and everybody in Tanzania.
Kwa hiyo wherever you could go in Tanzania,
Everywhere he went in Tanzania,
utakapoenda Tanzania,
when you go to Tanzania,
popote utakapoenda, wewe simama, uliza unamjua Moses Kulola,
anywhere you will go, just stand there and ask about Moses Kulola.
watakwambia tunamjua.
They will tell you we know him.
Alifanya kazi kubwa, lakini alipotaka kufariki alianza kuniandaa.
He did a great job, but when he was about to die, he started preparing me.
Alikuwa ananiambia piga magoti na kuombea, na kuombea.
He could tell me, kneel down, I pray for you. I pray for you.
Anaanza kuniombea, ananipa maelekezo na maelekezo na maelekezo mpaka anaondoka.
He starts praying for me. He started giving me direction and direction and directions. Until he left, I could not, I did not shake in ministry.
Sikuweza kuyumba katika huduma. Baba yangu aliacha alipokuwa kifariki,
When my father was about to pass on, he left many churches.
aliacha makanisa. Yeye alikuwa ni archbishop and founder
He was the founder and the archbishop bishop
wa makanisa
of 6,000 churches.
6,425.
6,425.
Yes, makanisa mengi.
Many churches.
Aliinvest sana
He invested a lot.
sana sana sana, na Mungu alikuwa anamtumia sana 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 sana.
He invested a lot. And God was using him a lot. God used him more powerfully.
Na ninakumbuka hata wakati alipokufa,
I remember when he died,
nchi nzima ya Tanzania ilitikisika,
the whole country shook.
na marais walikuja Mwanza
And presidents came to Mwanza city just for his burial.
kwa ajili ya kumzika. Ninashangaa,
I am surprised.
ilikuwa ni wakati wa summer,
It was summertime.
hakuna mvua, lakini wakati anashushwa kwa airport,
There was no rain. But when he came down in the airport, his body was brought from the airport.
mvua ilianza kunyesha mvua, watu walishangaa sana.
The rain started falling. People were surprised.
Na watu waliosikia kwamba yuko kwenye uwanja wa stadium, watu wanaenda kumwaga pale.
When people heard that his body was in the stadium, for people to come and view the body,
Yeyote aliyepita kuaga mwili
and everybody who came to see the body was healed there and then.
alipona pale pale. Wale wote waliokuwa na mademons walianguka chini, wakasema hatuwezi kuangalia uso wa mtu huyu.
People who had demons, they fell down. They said we could not even look at his face.
Kulikuwa na jeshi la wanajeshi na ambulance, army soldier na ambulance
There were soldiers there, now and ambulances. There was the military and the ambulance.
walikuwepo, nadhani labda wamepata shock kwenye akili zao, lakini wakashangaa kwamba sio, ni mademons yanasema hayawezi kuangalia siku.
They were there. I think they were shocked. They thought that people were in shock, but the demons were manifesting.
Alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
He was a servant of God.
Alikuwa mtumishi wa Mungu.
He was a servant of God.
Najaribu kuvaa kiatu chake,
I try to fit in his shoes, but sometimes I feel I cannot.
lakini wakati mwingine nashindwa. Lakini natumika kwa sehemu yangu.
I serve in my own capacity.
Lakini baba alipofariki, kanisa lilishake.
But when my father died, the church shook.
Watu wakaanza kugombana kwa kutafuta position, wakijua kwamba labda mimi ndio nitashika nafasi.
People started fighting, trying to find positions in the church. They thought maybe they would be the ones in charge.
Lakini ikawa nikaona wataniua.
I felt they would kill me.
Nikaamua kukaa pembeni.
So I decided to stay away.
Vita ilikuwa ni kubwa,
The war, the fight was big.
kesi mahakamani nyingi, media Tanzania,
There were many cases in the courts in many cities of Tanzania.
kanisa likasplit kwa sehemu tatu.
The church was split in three.
Watu wanapigana, wanauana kwa sababu ya position.
People were fighting. They were killing each other because of positions.
Lakini mimi nikaamua nikae pembeni,
But I decided to stay apart.
nisigombanie mali wala nisiingie humo ndani.
I didn't want to fight or for anything in the church.
Viongozi wa serikali walinifuata,
The government leaders followed me, looked for me,
wakaniambia usiingie kwenye vita hii.
and told me not to join in that fight.
Fikiria, nimeinvest kwa miaka mingi,
I have invested for many years.
baba ameinvest kwa miaka mingi,
My father has invested for many years.
lakini sasa wanatafuta kuniua.
But they were trying to kill me.
Tena sio mara moja.
Not once.
Kama sio rais wa Tanzania
If were it not the president of Tanzania,
kuweka ulinzi kunizunguka,
he brought security around me, I would not be here today.
nisingekuwa leo. Kwa hiyo nikawa nakimbilia Afrika, nakimbilia Marekani.
So I tried to escape to America.
Nikawa nakuja kuhubiri huku ili wasiniue.
I tried to come and preach here so that they cannot kill me.
Lakini wito wangu ni kuwahudumia watu wa kule, watu maskini wa Afrika.
But my calling was to serve the people in Tanzania, the poor people in Africa.
Bwana akaniambia nirudi tena Tanzania.
The Lord told me to go back to Tanzania.
Nitahubirije? Wanataka kuniua.
How will I preach when they are about to kill me?
Ikabidi ni muombe Mungu anipe kibali.
I had to pray God to give me favor.
Kwa hiyo nikaanza kusajili kanisa, register denomination.
I started to the process of registering the church.
Kwa sio rahisi kwa Tanzania kufanya registration.
It's not easy to register a ministry in Tanzania.
Lakini kwa miaka 7
But for 7 years, God helped me until I succeeded.
Mungu alinisaidia nikafanikiwa. Haikuwa rahisi.
It was not easy.
Sio rahisi kwa Tanzania kufanya kanisa.
It's not easy in Tanzania to register a church.
Unaweza ukasajili ministry
You can register a ministry
kwa sababu ni kitu kidogo, sio dhehebu.
because it's a small thing. It's not a denomination.
Kwa hiyo mimi naiona hiyo ni nafasi ambayo Mungu amenipa kwa muujiza.
So I feel that God gave me that opportunity just out of miracle.
Mwaka 2022
In 2022,
nikapata registration.
I received my registration certificate.
Nikaanza kanisa upya
I started the church afresh after that big shake-up.
baada ya kuwa nimesukwasukwa. Polisi wanaletwa kanisani,
The police were being sent to church.
wanataka kunifunga kwa sababu tu nimetoka kwenye kanisa la baba
They wanted to arrest me because I left my father's church,
ambako wanataka kunifanyia vibaya.
where they wanted actually to harm me.
So kiongozi mmoja wa serikali
One government leader advised me this way.
alinishauri akaniambia, we chora mstari, draw the line.
Draw a line.
Achana na yale uliyofanya kwa miaka yote,
Forget about everything you did in the past years.
anza kitu fulani kipya.
Start something new.
Mungu yuko upande wako, atakusaidia.
God is on your side. He will help you.
Otherwise hawa watu watakuua.
Otherwise, these people, they will kill you.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho watu wameuawa sana kwa kupewa poison.
So during that period, many people had been killed by poison.
Kwa hiyo mimi nikakaa pembeni, nikaanza kwenye sehemu moja
So I started somewhere afresh in one place in 2002 and 22.
2022 mpaka leo Mungu amenisaidia.
Until today, God has helped me.
Nina makanisa katika nchi ya Tanzania 210.
I have 210 churches in Tanzania.
Tuseme amen.
Say amen.
Say amen.
Amen.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, naenda vizuri.
So I thank God so much because I'm moving on well.
Chini yangu kuna maaskofu huko wanaenda mpaka huko chini.
I have different bishops under me.
Kwa hiyo nikasema siwezi kusafiri,
So I said I cannot travel.
nalitaka kulijenga kwanza kanisa.
I wanted first to build the church.
Tangu mwaka huo mpaka nimeona sasa naweza kuanza kusafiri.
Since that year 2022 until now, that's This is the time I've just started traveling.
Nikasema nianzie kwa rafiki yangu
I said I will start with my friend
ili kuja kufahamiana na nyie pia, ili muungane pamoja na sisi kufanya kazi ya Mungu kule Afrika.
to come and know you people too, so that you can join us to do the work of God in Africa.
Kama umebarikiwa unaweza ukasema amen.
If you are blessed, say amen. Amen.
Na kipindi chote hicho nilikuwa nina uchungu mkubwa,
All that period, I was bitter.
mpaka pressure ilikuwa inafikia 40,
My blood pressure was high, up to 40.
chini inaenda chini mpaka 40.
Oh, it was going low up to 40. So I could not walk.
Sikuweza kutembea. Ninamaliza kuhubiri, wananiinject, wananichoma sindano,
After preaching, they would inject us, is it insulin?
nafanya tena, narudi tena kuhubiri.
So I can get strength to come and preach again.
Moyo ukapata shida,
My heart was having a problem too.
kila maeneo natafuta kuuawa.
Everywhere they were trying to kill me.
Nilikuwa nimejaa uchungu.
I was so bitter.
Mama yangu amepigwa teke,
My mother was kicked out.
kaburi la baba wanataka kulibomoa,
My father's grave, they wanted to remove it, to destroy it.
wana hasira kubwa, wakitaka kufuta jina la baba.
They were so mad at us. They wanted to erase my father's name completely.
Hao ndio watu.
Those are the people I'm talking about.
Kwa hiyo nilijaa uchungu.
So I was so bitter.
Ndiyo maana somo la leo
That's why the lesson today is about the spirit of bitterness.
ni roho ya uchungu. Nataka kuzungumza na nyinyi habari za roho ya uchungu.
I want to talk to you about the spirit of bitterness.
Roho ya uchungu ni mlango wa shetani.
The spirit of bitterness is the devil's door.
Ni mlango wa shetani.
It's the devil's door.
Tanzania kuna vitu vinaitwa majini,
In Tanzania, there are things they call them genies or demons, yeah, spirits.
demons. Hata hapa Marekani zipo.
Even in America, we have those spirits.
Kuna aina nyingi za majini,
There are different kinds of demons.
na yale majini huwa yanatamka.
And those demons can talk.
Huwa mara nyingi naongea nayo,
Many times I talk to them.
nauliza jina lako unaitwa nani?
I ask them, what's your name?
Yanasema labda jina langu naitwa Makata.
For example, they say, my name is Makata.
Unaishi wapi?
Where do you live?
Unaishi makaburini.
And they say, we live in the graves.
Na ukiingia ndani ya mwili wa binadamu
And I ask them, when you enter in a human body, where do you stay?
unakaa sehemu gani? Yanaweza kusema kwamba tunakaa kwenye fallopian tubes,
They say, they say maybe we stay in the fallopian tubes or at the back, in the back.
au tunakaa mgongoni, tunazuia mwanamke asizae,
We make the women barren,
au tunafanya ndoa zivunjike.
or we break marriages.
Kuna aina nyingi za mapepo, na ukiyauliza ulipata mlango wapi
There are different types of demons. And when you ask them, how did you enter?
wa kumwingia huyo mtu, yanatafuta namna ya kuingia.
Which door did you use to enter this person? They look for a way to enter.
Ukifunga mlango, shetani hawezi kuingia.
When you close the door, the devil cannot enter.
Ndiyo maana Biblia inasema pingeni shetani naye atawakimbia.
And that's why the Bible says, resist the devil and he will flee from you.
Usipompinga shetani atatafuta wakati, lazima ataingia.
If you do not resist the devil, he will look for an opportunity. He will enter.
Na mshangilia Yesu kwa sababu ametupa uwezo.
Say, shout to Jesus. Because he gives us power.
Yesu ametupa uwezo wa kukanyaga pepo, wa kukanyaga majini, ya kuvuruga nguvu zote za shetani.
Jesus gives us power to trample upon the demons, to trample upon demons, to destroy all power of the devil.
Tuna uwezo, tuna mamlaka, tuna nguvu ya kumwambia shetani simama, na shetani anasimama.
There is power. We have power, we have authority, we have power to tell the devil, stand, and the devil will stop.
Mungu aliye pamoja nasi ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka.
The God who is on our side, he has power. He is powerful. He has authority.
Sema amen, haleluya.
Say amen.
Say amen.
Hallelujah. Say amen.
Huyo ndiye namhubiri leo, huyo ndiye namhubiri sasa, huyo ndiye namhubiri sasa.
This is the God I'm preaching today. This is the God I'm preaching today. This is the God I'm preaching today.
Ana uwezo juu ya mauti, ana uwezo juu ya shetani, ana uwezo juu ya kaburi.
He has power over death. He has power over the enemy. He has power over the grave.
Anaweza akatenda jambo juu yako.
He can do something about you.
Somebody say amen.
Somebody say amen.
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 Shetani anatafuta wapi apite.
The devil looks for an opportunity.
Akikuta mtu amejaa uchungu,
If he finds a person full of bitterness, that's the door.
huo ni mlango wa shetani. Mtu aliyejaa hasira,
Somebody full of anger,
huo ni mlango wa shetani.
that is the devil's door.
Somo la leo litakuwa ni somo la baraka.
Today's lesson will be a blessing.
Sijui kwa nini hauweki volume nisikie.
I don't know, I need maybe more volume.
Ila Matendo ya Mitume
In the book of Acts, in Acts chapter 8,
sura ya 8 mstari wa 23. Soma tu pale. Hapo, soma pale. Anasema kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo,
for I see that you are poisoned by bitterness and bound by iniquity.
na tena u katika kifungo cha uovu.
And you are bound by iniquity.
Anasema na kuona uko katika uchungu.
He says, I see you are full of bitterness.
Mtu aliyejaa uchungu hawezi kutembea namna hii.
Somebody that is full of bitterness, they cannot walk like that.
Hello, how are you? No, hawezi kufanya.
They will not be free.
Mtu aliye na uchungu atainama uso wake chini,
Somebody full of bitterness, they will be walking with the face down.
atatembea namna hii.
They will be walking like that.
Badala ya kwenda huku, anaweza kwenda mahali pengine, kwa sababu amejaa uchungu.
Instead of going this way, they may go this way because they are full of bitterness.
Hapa ninajua kuna watu waliojaa uchungu ambao Mungu anataka aondoe uchungu ndani yao.
I know there are people here full of bitterness that God wants to remove that bitterness from their heart.
Somebody say amen.
Say amen.
Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi.
There is somebody called David.
Huyu Daudi aliitwa na baba yake, akaambiwa chukua chakula hiki, chukua ya hizi bisi na chakula hiki, peleka kwa ndugu zako na ukawaangalie
This David, he was called by his father, and he was told, take this food, yeah, take this food, take it to your brothers, and see their welfare.
wako kwenye hali gani.
Get there and know how they are doing.
Nenda kawaangalie wako kwenye hali gani.
Go and see how they are doing. Know their welfare.
Daudi akabeba chakula akaenda mpaka kwa ndugu zake, akawakuta ndugu zake wako kwenye uwanja wa vita,
And David carried the food and went up to his brothers, and he found them. They were in war, in the field of war.
wanataka kupigana na Goliath.
They were about to fight with Goliath.
Goliath akitokea watu wanatetemeka, ndugu wanatetemeka.
And Goliath came up, and people were shaking. People were shaking.
Daudi aliyetumwa
And David came,
na chakula, alipomwona Goliath akasema huyu ni bwana mdogo kwangu.
who was sent with food. When he saw Goliath, he said, this is a small thing to me.
Unaweza ukawa ni mdogo sana, lakini shetani anakuona ni mkubwa,
You can be small, but the devil sees you as a big person.
maana aliyemo ndani yetu ana uwezo zaidi ya vyote.
Because the one who is in us is powerful more than anything else.
Somebody say amen. Hallelujah.
Somebody say amen.
Na mimi nasema hivi, Yesu hatembeagi hivi.
And I say this, Jesus doesn't walk like this. He doesn't walk like that.
Anayetembea hivi ni mwoga,
A fearful person walks like that.
lakini Yesu anatembea hivi.
But Jesus walks like this.
Ki, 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 ki. Anajiamini,
He believes in himself. He is confident.
anajiamini. Naomba roho ya kujiamini ikae ndani yako.
I pray that the spirit of confidence will stay in you.
Naomba roho ya kujiamini ingie ndani yako.
The spirit of confidence will be in you.
Watu tuliookoka
Those who are saved, when we walk in America, even if you don't have money, even if you are
tunapotembea hapa Marekani, hata kama hauna hela, hata kama hauna elimu, as long as Yesu yumo ndani yako,
not educated, as long as Jesus is in you, you walk like that.
tembea namna hii. Can you say amen?
Say amen.
Na kwa wanawake, can you say ehe?
And for women, say
Na wanawake, tembea kwa raha zako,
the women, walk at your own pace and be happy.
furahia namna hiyo. Yani ujisikie comfortable, jione kwamba yumo mwenye nguvu ndani yako.
Be comfortable. See, can you feel that the one is in you?
Daudi alipofika kwa ndugu zake
When David got to his brothers,
akawakuta wako kwenye vita.
he found them in battle.
Nami nimefika mahali hapa, nimewakuta ndugu zangu mko kwenye vita.
I have come here. I find my brothers. You are in battle.
Wewe una vita na mbele yako yupo shetani ambaye ni Goliath.
You are in battle. And in front of you, there is the devil, who is Goliath.
Kila anaposimama unapoteza kazi.
When he stands, you lose your job.
Kila anaposimama ndoa inaharibika.
When he stands up, the marriage is shaking.
Kila anaposimama watoto wanakimbia.
When he stands, children are running away.
Kila anaposimama magonjwa yanainuka.
When he stands up, sickness comes up in you.
Lakini akaambiwa peleka Chakula, nami sijakuletea kitu chochote, nimekuletea chakula.
But he was told, take food to your brothers. And I've not brought you anything. I have brought you food.
Neno la Mungu ni chakula, neno la Mungu ni Yesu.
The word of God is food. The word of God is Christ.
Ukilipokea neno hili hautatetemeka.
When you receive this word, you shall not shake.
Ukilipokea neno hili, hata kama Goliath akisimama mbele yako hatakubabaisha, maana uliye naye ukirusha mara moja, shetani lazima anguke chini.
When you receive this word, even if the Goliath is in front of you, you shall not be shaken. Because the one that you have, when you throw him up, the enemy has to fall.
Natangaza, natangaza.
I declare,
Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote, usizimie mtu yeyote.
David told Saul, don't be discouraged. Don't be discouraged, everybody.
Mimi mtumishi wako, ninyi watumishi wa Mungu, mnaweza mkasimama na kuwafanya walioinama wakainuka, watu wanaokataa wokovu wakaokoka.
I am the servant of God. You are the servants of God. You can stand and make those who are bowed down to stand up. Those who have refused salvation will be saved.
Nakupa mamlaka ya Yesu Kristo.
I give you the authority.
Pokea mamlaka ya Yesu in the name of Jesus.
I give you the authority in the name of Jesus,
Umwangushe Goliati aliyemo ndani yako.
so that you can bring down the Goliath in you.
Goliati aliyemo ndani yako ni uchungu.
The Goliath in you is bitterness.
Kila akisimama
When he stands up,
ana matokeo tofauti.
the results are different.
Unaweza ukaja ukasali kanisani,
You can come to pray in the church, but you have bitterness in you.
lakini una bitterness ndani yako, na hii ina matokeo makubwa.
Now, and it has tremendous results.
Hata kama unasali kanisa la mchungaji Richard,
Even if you pray in the church of Pastor Richard,
kama una uchungu umeutunza ndani yako,
if you have kept bitterness in you,
ujue matokeo yake ni mabaya.
you should know that the results are bad.
Anasema hivi, uchungu uliomo ndani ni kama nyongo,
The bitterness in you, it is like bile. Thank you.
na tena ni kifungo,
It is also
ni kifungo cha uovu.
it's imprisonment. You are bound by evil.
Maana unapokuwa na uchungu, matokeo yake kinachofuata ni uovu.
Because if you are bitter, the result will be evil.
Ayubu sura ya 6 mstari wa 2
In Job chapter 6 verse 2,
anasema, laiti uchungu wangu ungelipimwa
it says, I wish that my bitterness, my grief were fully measured,
na msiba wangu kutiwa kwenye mzani.
and my calamity laid on the scale.
Unaona, Ayubu alikuwa na uchungu ndani yake.
Job was bitter.
Una uchungu. Mimi nilikuwa na uchungu.
You have bitterness. I have bitterness.
Sikutaka hata mimi kuwaona, sikutaka kuwaona hata walionifanyia,
I had bitterness. I didn't want to see those people who did evil to me, because bitterness had produced evil.
kwa sababu uchungu umezaa uovu. Mtu aliye na uchungu, mtu anaweza akamwombea adui yake afe,
The person with bitterness can pray that their enemy should die
kwa sababu ana uchungu ndani yake.
because they are bitter.
Na Ayubu anasema, laiti uchungu wangu uliomo ndani yangu ungelipimwa.
And Job says, oh, that my bitterness were measured.
Uchungu uliokuwemo ndani ya Ayubu ni upi?
The bitterness that was in Job, what kind of it? What kind was it?
Kufiwa watoto.
He lost his children.
Come on. Alipoteza mali zote.
He lost all the wealth.
Akageuka kwa mke wake akidhani atamuencourage.
He turned to his wife, thinking that the wife will encourage him.
Mke wake akamwambia kwamba mkufuru Yesu ufe, Mungu ufe.
The wife said, mock God and die.
Kufuru Mungu ufe.
Mock God and die.
Maana yake hata Ayubu hakuwa na thamani tena kwa mume wake.
That means that even Job did not have any value to his wife.
Ndiyo maana ya neno hili kwamba Ayubu anasema laiti uchungu wangu
Because of this word, Job says that, oh, my pain,
ungelipimwa kwenye mzani,
if my pain were measured on the scales, it would be very heavy
ungelionekana ni mzito kuliko mchanga wa bahari.
than the sands of the sea.
Naenda haraka, Efeso 4 mstari wa 31
Ephesians chapter 4 verse 31
anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke ndani yangu yenu,
says that let all bitterness, wrath, anger, and clamor, and evil speaking be put away from you with all malice.
pamoja na kila ubaya. Kwa hiyo uchungu unabeba ghadhabu,
Therefore, bitterness carries anger.
unabeba hasira.
It carries anger and wrath.
Mtu mwenye uchungu
The person that is full of bitterness is full of anger, is full of wrath.
ni mtu mwenye ghadhabu, ni mwenye ghadhabu, ni mtu mwenye hasira, tena ana kelele nyingi.
They are also so loud.
Mwanamke akikasirika ndani ya nyumba,
When a wife is mad in your house,
jirani atasikia,
the neighbor will hear.
Atavunja vikombe vyote.
She will break all cups in the house.
Atachukua hata thermos aliyoinunua kwa bei kubwa, ataitupa mbali.
She will take the Thomas flask, the most expensive one, she will throw it down.
Ndiyo maana Biblia inasema hasira inakaa kifuani pa mpumbavu,
That's why the Bible says that anger dwells in the chest or in the heart of the foolish,
wala haitendi haki mbele za Bwana.
and it doesn't do justice in front of the Lord.
Kwa hiyo uchungu unabeba vitu vingi,
Bitterness carries many things,
na wewe unaweza kuwa ni hivyo.
and you can be in that situation.
Unaweza ukawa kanisani una uko hivi.
You can be in the church like this.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Yaani unaonekana very humble.
You look so humble.
Mtu akikusalimia, sisi Tanzania tunasalimia hivi.
In Tanzania, this is how we greet people.
Mtu anakusalimia na hello.
You say hello.
Yaani huwezi amini.
You can't believe it.
Lakini akirudi nyumbani,
But when they go back home,
hey, anatembea kama polisi.
they walk like a police officer.
Hello. Huyo ameokoka na anampenda Yesu.
That person is born again and they love Christ.
Lakini ana shida ya kuruhusu kuwa na uchungu ndani yake
But they have allowed bitterness in them
unaozaa ghadhabu,
that produces anger,
unazaa hasira
that produces wrath and a lot of noise.
na kelele nyingi. Unaweza ukakosea tu
You can just, a small mistake,
ukamkanyaga hapa tu kidogo,
you step on them,
atapiga kelele kuanzia asubuhi mpaka jioni,
they will make noise from morning to evening.
mpaka ataandika message kwa washirika wote
They will text all members of the church
kwamba Pastor Richard amenikanyaga, ana roho mbaya,
that Pastor Richard stepped on me. He is so evil.
anajivuna
He is so proud
kwamba ana mke mzuri, ndiyo maana anakanyaga kanyaga watu.
that he has a good wife. That's why he's stepping on people everywhere.
Kumbe amejaa uchungu,
Just because you don't know that he is full of bitterness.
amejaa uchungu.
He is full of bitterness.
Mgeukie mwenzako, mwambie roho ya uchungu ikutoke kwa jina la Yesu.
Turn to your neighbor. Tell them the spirit of bitterness will leave you in Jesus' name.
Sema kwa sauti, mwambie roho ya uchungu ikutoke kwa jina la Yesu.
Say that spirit of bitterness leave you in Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukasema mara tatu haleluya.
Say hallelujah 3 times.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza ukawaendea watu wawili watatu,
Talk to 3 people.
waambie watu wawili watatu, mwambie roho ya uchungu ikuache.
Talk to 2 or 3 people. Tell them, let the spirit of bitterness leave you.
Inuka uwaambie wengine, waambie wengine roho ya uchungu ikutoke, roho ya uchungu ikutoke.
Stand up and tell other people. Stand up and tell other people. Let the spirit of bitterness leave you.
Mwambie roho ya uchungu ikutoke.
Let the spirit of bitterness leave you.
Tell to each other, mwambie roho ya uchungu ikutoke.
You can tell each other, please, the spirit of bitterness leave you in Jesus' name.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini Ebrania 12 mstari wa 14
In Hebrews chapter 12, verse 14 and 14 to 15,
mpaka mstari wa 15 neno la Mungu linasemaje?
Hebrews 12, 14 to 15,
Nataka kuingia kwenye pointi nyingine.
I want to talk about a different point.
Mnabarikiwa?
Are you blessed?
Mnabarikiwa?
Are you blessed?
Basi niangalieni vizuri.
Look at me.
Niangalieni vizuri.
Look at me well.
Unakaa vizuri vizuri.
You know?
Usikae kama Mwafrika, wewe kaa kama Marekani.
Just don't look
Kaa kama Marekani.
like an American.
Not like African.
Not like African.
African we normally see like this. Kaa kama Marekani.
Amen.
Anasema hivi katika ile mstari wa 4, tafuteni kwa bidii kuwa na amani
It says, pursue peace with all people
na watu wote, na huo utakatifu ambao mtu asipokuwa nao hatamuona Bwana.
and holiness without which no one will see the Lord.
Mkiangalia sana asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likazaliwa likachipuka na kuwasumbua.
Looking carefully. Looking carefully, lest anyone fall short of the grace of God, lest any root of bitterness spring up to cause trouble.
Anasema kwamba usipungukiwe na neema,
He says that you should not fall short of the grace.
lakini anasema shina la uchungu
And that the root of bitterness.
Kumbe kuna shina la uchungu.
So now we know there is the root of bitterness.
Nitakwambia shina la uchungu ni nini.
I will tell you what the root of bitterness is.
Anasema lisije likachipuka,
He said it should not rise in you, because if it springs in you, the Bible says it will give you trouble.
na likichipuka ndani yako, Biblia inasema litakusumbua. Ukiliruhusu litakusumbua.
If you allow, it will give you trouble.
Mwambie mwenzako litakusumbua.
Tell your friend it will give you trouble.
Semeni kama Wamarekani, sema kama Wamarekani,
Say like an American, it will give you trouble.
litakusumbua. Ndio Biblia inavyozungumza hapa.
That's what the Bible says.
Ukiliruhusu likae ndani yako
If you allow it to stay in you, it will trouble you.
litakusumbua. Haijalishi wewe ni mzungu,
It doesn't matter. You are an American.
haijalishi una gari nyumbani, una nyumba nyumbani, una mwanamke mzuri,
It doesn't matter. You have a vehicle at home. You have a good house at home. You have a beautiful wife.
una mwanaume mzuri, lakini litakusumbua.
You have a wonderful husband. But it will trouble you.
Ndio maana Biblia inasema hivi, mpinge shetani, pinga uchungu, funga mlango, usikubali, maana litakusumbua.
That's why the Bible says, resist the devil. Resist bitterness. Close the door. Don't allow, because it will trouble you.
Lakini anasema hivi, na watu wengi wakati wa unajisi.
But he says this, and many people, they will be defiled.
Ukiwa ni mtu uliyejaa uchungu,
If you are a person full of bitterness, it will trouble you
litakusumbua, lakini litawatia wengine unajisi,
and defile others.
litaumiza watu wengi.
It will hurt so many people.
Na haya mambo ninayoyahubiri yamo makanisani.
And the things that I'm preaching about, they are in the church.
Watu wanakuja makanisani wamejaa uchungu.
People come to church full of bitterness.
Wanakuja kanisani na wanaondoka na uchungu.
They come to church and go back with bitterness.
Hawako tayari kuyaondoa,
They are not ready to let it go.
yanawasumbua.
It gives them trouble.
Mara leo kwa Joel Osteen,
Today at Joel Osteen.
mara leo kwa Jim Swaggart,
Tomorrow at Jim Swaggart.
mara leo kwa Richard, mara leo anaamua afadhali niende Tanzania kwa Kulola.
Today at Richards. Another day they go to Kulola's church in Tanzania.
Yaani wanasumbuka tu,
They go to different places.
anasumbuka.
They are troubled.
Na utawaumiza watu wengi,
And you will hurt so many people.
kwa sababu simu yako ikimpigia Catherine,
Because if your phone calls Catherine,
kwa sababu umejaa uchungu,
because you're full of bitterness, you will defile her.
utamnajisi huyu mama,
Just,
utamjaza vitu vingi visivyofaa.
you will fill her with so many things that are not needed.
Mimi ni mchungaji, mimi ni kiongozi wa kanisa, najua unaweza ukawa makanisani watu wengi
I am a pastor. I am a leader of the church. I know there are so many people in the church.
wanajifanya kwamba wameokoka,
They pretend to be born again, but they are not born again.
lakini sio kweli. Huko ni Tanzania,
That's in Tanzania.
unamkuta yuko ananena kwa lugha.
You find them speaking in tongues.
Heka mama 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 seke na mama mama la baba baba baba. Akimkuta mwenzake amekaa kwenye kiti chake,
If they found somebody sitting on their seat, they would get up.
anamwambia nyanyuka haraka, nyanyuka haraka, nyanyuka, nyanyuka. Na alikuwa rohoni, na alikuwa rohoni,
But this person was in the spirit.
na alikuwa rohoni.
He was in the spirit.
Mwingine unaona yuko rohoni.
You find another one really deep in the spirit.
Unajua ukiingia rohoni,
You know, when you enter in the spirit,
mwili wako hauna matunda,
your body doesn't have any fruit.
ila roho ndio inaofanya kazi.
But the spirit is the one that is working.
Lakini unashangaa mtu yuko rohoni.
You find somebody deep in the spirit, speaking in tongues.
Hika mama mama maseke ireme seke na masheka ra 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 baba yeke na mama mamala. Hawezi kufanya hivi,
They cannot just wipe off their sweat.
lakini atafanya hivi kwa sababu anajua kuna makeup pale.
They will be dabbing because they know they have makeup on their face.
Mwingine ana eke maseke, nywele anarudisha, okay, anarudisha nywele.
They will be straightening their hair.
Huko anatafuta Richard yuko wapi? Hiki mama maseke meseke rababa bebe rema sherebus.
And they are trying to find where Richard is.
Yaani ni vituko makanisani.
Many kind of drama in the church.
Lakini mtu akiingia rohoni,
But if somebody is deep in the spirit,
yani hataelewa kitu kinachotembea.
they will not even care about the things that are going on.
Anaweza akaanguka pale chini, fahamu hazipo.
They can fall down on the floor and they are out of their senses.
Hata wakianza kupiga mziki, yeye hayuko Marekani, yuko mbele za Bwana.
Even when they start playing music, they are not there. They are not here in America. They are in the presence of the Lord.
Tukiwa kwenye hali kama hiyo, tutaipindua Marekani.
If we get to that point, we shall overturn things in America.
Naomba roho ya Bwana iwemo ndani yako.
I pray that the Spirit of God will be in you.
Naomba roho ya Bwana iwemo ndani yako.
The Spirit of the Lord to come in you.
Somebody say amen.
Somebody say Amina.
Hallelujah. Tuache kuwa Wakristo kwa majina.
We should stop being Christian by name.
Tukiwa Wakristo wa kweli,
We should be true Christians.
kila wakati
Every time.
utajisikia vibaya kumkosea Catherine,
If you're a true Christian, you'll feel bad to hurt Christian.
na kikiingia kitu kibaya ndani yako,
If something evil enters in you, immediately you'll take it out
haraka utakitoa, maana kina matokeo mabaya.
because it will cause trouble.
Somebody aseme amen.
Somebody say amen.
Hebu sema roho ya uchungu.
Say the spirit of bitterness.
Sema roho ya uchungu.
Spirit of bitterness.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo 26
When you read Genesis 26,
mstari wa 34 mpaka 35, anasema roho ya Isaka na Rebeka
34 to 35, it said the spirit of Isaac and Rebekah
ilijaa uchungu
was full of bitterness
kwa sababu ya kijana wake
because of their son
kuoa nje ya ukoo wao.
marrying outside their clan, their tribe.
Kwa hiyo baba na mama hawakutaka mtoto wao aoe ukoo fulani.
That the father and the mother did not, the parents did not want their son to marry outside their family.
Moyo wa wazazi ukachukia.
The hearts of the parents were bitter.
Haya mambo yamo hata makanisani.
These things are even in the church too.
Mama anamtaka msichana fulani aolewe na mtoto wake,
The mother wants her daughter to get married to somebody,
na baba anataka mtoto mwingine, mtoto wake aolewe kwa mtu mwingine.
and the father wants the son to marry somebody else.
Lakini Adamu akiamua
But when Adam decides
aoe mwanamke anayemtaka, mioyo ya wazazi inaumia.
to marry somebody he loves, the hearts of the parents will hurt.
Ninakueleza hata mimi ilikuwa ni hivyo,
It was the same thing to me too.
kwamba nimempenda huyu mwanamke mzuri,
I loved this beautiful woman,
lakini kaka yangu akawa hamtaki huyu,
but my brother did not like her.
alimchukia sana.
He hated her so much.
Lakini hebu angalia how beautiful she is.
But look at her, how beautiful she is.
Unajua mke wangu ni mzuri eti?
My wife is beautiful, right?
Yaani akisimama mpaka oh my God.
When she stands here, oh my God.
Imagine tuna watoto 4 na wajukuu 6 na ana 51, lakini anaonekana bado
We have 4 children and 6 grandchildren, but look at her. She's just a girl, 51 years.
51 years. Lakini kakaangu hakumtaka.
But my brother did not like her.
Hata kukanyaga nyumbani kwangu hakukanyaga.
He never came to my house.
Alikuwa na uchungu kwa sababu yake.
He was bitter because of her.
Wapo wengi wanasema Bwana asifiwe, lakini wana uchungu kwa watoto wao kwa maamuzi walioyafanya.
There are so many people who say, praise the Lord, but they are so bitter towards their children because of the decisions they make.
Ni nini kinachosababisha uchungu?
What causes bitterness?
Sikiliza.
Listen.
La kwanza, kuvunjika kwa mahusiano.
One, the breakup of relationships.
Unapokuwa na mchumba wako au ni fiancé wako au mume wako,
If you have a fiancé or a husband,
mahusiano yakivunjika,
when that relationship breaks,
huwa kuna machungu makubwa ndani.
there is bitterness in there.
Kuna msichana mmoja ananiambia, tayari tumeshafanya engagement, tumeshatangaza kanisani, lakini mwanaume amesema kwamba huyu mwanamke si saizi yangu.
There was one girl who told me, already they were engaged. We had announced in the church, but the man said, this is not my type.
Uchungu mkubwa umo ndani yake.
There's a lot of bitterness in her spirit.
Hata kama anaimba praise hapa,
Even when she's singing praise here,
next time utamkuta amekaa nyuma ya kanisa.
next time you'll find her sitting at the back of the church.
The other week utamkuta amebaki nyumbani.
Another week, she will not come to church anymore.
Kwa kwa sababu ndani ameumia.
because she's hurt.
Jamani, ninaweza nikahubiri habari zingine, lakini kumbuka nimeomba sana Tanzania.
I can preach other things, but remember, I have prayed a lot when I was in Tanzania.
Nimefunga na kuomba sana ili Bwana anipe neno la kusema kwenu.
I fasted and prayed so that the Lord gives me the word to preach to you.
Bwana amenipa neno hili ambalo ni la rasmi kwa ajili yako.
The Lord has given me this word that is so special for you,
Umejaa uchungu ndani yako.
that you are full of bitterness.
Mwenzako amekudharau.
Your friend has despised you.
Mwenzako amekuacha.
Your friend has left you.
Mwenzako amekuwa sio mwaminifu kwenye ndoa.
Your partner has not been faithful in marriage.
Hata kwenye simu ya mwenzako
Even in the phone of your partner,
kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe hurahisii hata kuviangalia.
there are things that you are not even allowed to see.
Kuna password mpaka zingine za uso,
There are passwords like face recognition.
zingine mpaka za namna hii, pengine zinabandika namba zote.
There are patterns that you cannot even recognize. There are others, many long numbers.
Kuna zingine mpaka unavua unaachia mgongo ili ifunguke.
There are others you open by just showing your back so that you can open.
Zote ni kuzuia ndani kuna nini.
To make sure that you cannot see what is in there.
Ndoa nyingi hazina furaha
Many marriages are not happy because of the phone.
kwa sababu ya simu. Sijui kwa Amerika,
I don't know about America, but in Tanzania,
lakini kwa Tanzania zimesababisha kuvunjika kwa mahusiano.
they have caused marriage breakups.
Leo nikisema Mchungaji Richard,
When I say, today if I say, Pastor Richard, let's close all the doors
tufunge milango yote, alafu nikusanye simu za watu
and collect all phones in here and open.
nikazifungua, nitasema oh Yesu, rudi haraka.
I will say, oh Jesus, come back quickly.
Wewe zinaweza zikawa zinakufurahisha,
They might be pleasing to you,
lakini zinasababisha uchungu kwa mtu mwingine.
but they cause bitterness in other people's hearts.
Naenda vizuri?
Am I going well?
Niko vizuri?
Am I good?
Mimi simu yangu hii simu yangu password yake anaijua huyu.
My wife knows the password to my phone.
Namwachia tu simu, hamna shida.
I just leave it to her. I have no problem.
Ninaweza nikakuachia hata wewe, sina shida yoyote.
I can even leave it to you, no problem.
Sana sana utakutana na watu wenye mapepo wanaomba uombe.
Sometimes you meet people with demons, they want you to pray for them.
Basi. Haina shida hii simu.
It doesn't have any problem.
Lakini la pili linalosababisha uchungu,
Another thing that causes bitterness,
mtu kupewa mimba kwa ahadi fulani,
somebody being impregnated for some promises, and then they are left.
pregnancy, alafu anaachwa. Inaumiza sana hiyo,
It hurts a lot.
na hiyo imo sana makanisani.
And that is in the church.
Watu wanaingia na kutoka, lakini hiyo imo.
People come and go, but that pain is still there.
Amekuharibia maisha yako,
That person has destroyed your life, your future, and then they left you.
alafu akakuacha. Alafu the bad thing is anaenda na mchumbia rafiki yako
The bad thing is, they go and get in a relationship with your friend.
na yumo kanisani.
And they're in the church.
Roho ya uchungu.
The spirit of bitterness.
Lakini pia roho nyingine ambayo inawatesa watu,
But also, another spirit that troubles people,
kufiwa na wenza,
when you lose someone you love,
mume au mke.
a wife or a husband,
Hakuna kitu kibaya
there is nothing as bad
kama kufiwa na mke au na mume.
as losing a husband or a wife.
Mmekaa miaka 20 pamoja,
You have stayed together for 20 years,
alafu mwenzako aondoke.
and then your partner leaves.
Ni uchungu ambao hakuna mtu anaweza akaupoza.
It is bitterness that nobody can heal.
Ndiyo maana tunamhitaji Yesu.
And that's why we need Jesus.
Somebody say amen.
Somebody say amen.
Somebody say amen.
Somebody say amen.
Kuna mwanamke mmoja alifiwa.
There is a woman that lost her husband.
Alikaa miezi 9
She stayed nine months.
hajaingia kwenye master bedroom.
She could not even enter her bedroom.
Akiingia anamuona mume wake.
If she enters, she could see her husband.
Ni uchungu ambao
It's a kind of pain that you cannot explain.
hauwezi kuueleza, lakini Bwana wa faraja akufariji.
But the Lord of comfort will comfort you.
Lakini pia kufiwa na wazazi.
Also, losing parents.
Mimi nimefiwa na mzazi.
I have lost my parent.
Nani alifiwa na mzazi wake? Aidha mwanamke au mume?
Who has ever lost a parent here?
Vipi, si ni kweli eh? Hakuna kitu kibaya.
There is nothing as bad.
Mimi kilipotokea,
When it happened to me, The truth, I hated preaching.
ukweli nilichukia kuhubiri. Nikasema naacha kuhubiri.
I said, I will not preach anymore.
Nilikosa ujasiri wa kusimama kanisani kusema Yesu anaponya.
I did not have the confidence to stand in the church and say, Jesus heals.
Nikitaka kusema Yesu anaponya,
When I wanted to say Jesus heals,
shetani anaambia mbona Yesu amemruhusu baba yako afe?
the enemy reminds me, why did he allow your father to die?
Ni kitu kibaya.
It's a bad thing.
Ilifikia kipindi ikifika saa 7 usiku
At some point, when it gets to around 1 a.m.
siwezi tena kulala.
at night, I could not sleep until morning.
Siwezi kulala mpaka asubuhi. Mpaka leo baba yangu amefariki 2013.
And until today, my father died in 2013.
Mpaka leo siwezi kuiangalia sura ya baba yangu.
Today, I cannot even look at his picture until today.
Until today siwezi kuiangalia sura.
I cannot look at his picture.
Uchungu mkubwa, roho ya uchungu.
A lot of pain. The spirit of bitterness.
Lakini anasema nyingine, kupoteza kazi.
But another thing is losing a job.
Ukipoteza kazi ndipo utakapojua mke wako ni nani.
When you lose a job, that's when you will know what kind of a wife you have.
Ndipo utakapojua ni aina gani ya watoto ulionao.
That's the time you will know what kind of children you have.
Ni kitu kibaya mwanaume anaenda kuomba hela kwa mwanamke.
It's a very bad thing for a husband to ask for money from his wife.
Ni mbaya sana mwanamke anaenda kazini, wewe unabaki nyumbani unabadilisha channel za TV.
It's not so good when your wife goes to work and you're staying at home just watching TV.
Ni kitu ambacho ni kibaya sana.
It's a very bad thing.
Na watu wengi
And many people, they have that thing in them.
kimo humu ndani. Oh, nimeomba kwa ajili yako.
I have prayed for you
Yesu analo jibu juu yako.
that Jesus has an answer for you.
Wewe uliye na uchungu ndani yako, Bwana leo akufungue.
You that have pain in your heart, the Lord will make you free today.
Oh, say amen. Hallelujah. Say amen.
Say amen.
Say amen.
Say amen.
Say amen.
Say amen.
Lakini pia kudhulumiwa, kukosa haki.
But also, being denied justice.
Kama mimi nilivyopoteza haki na kudhulumiwa.
When I lost justice and I was
It's like kama vile nilivyopoteza haki zangu.
when I lost all my rights,
It is like how I lost. Ni kama nilivyopoteza, kama mimi nilivyopoteza
just like I lost my rights, and I was so deprived,
na kudhulumiwa. Lakini lingine kusalitiwa
but also being betrayed
na mtu unayempenda.
by somebody you love.
Mchungaji Richard, una watu hapa.
Pastor Richard, you have people here.
For example, kanisa lingine linafunguliwa humu ndani.
Let's say, for example, another church opens up here in this building.
Yes, mtu anahama kanisa hili,
Somebody moves from here,
anahamia kanisa hili hapa.
goes to another church next door.
Just karibu tu hapa hapa.
Next door.
Alafu wewe unaanza kufungua mlango wa gari, unataka kuondoka.
And you are about to leave, you open your car door.
Rafiki yako wa karibu aliyekuwa akisali pamoja na wewe
A very close friend who was fellowshipping with you, and you trusted them.
na anakutrust, na ulimtrust, anakuwa, oh, Pastor Richard, how are you?
And say, Pastor Richard, hello.
Ndani unajisikiaje?
How do you feel inside you?
Jisikia vibaya.
You will feel bad.
Hakuna kitu kibaya kama usaliti.
There is nothing as bad as betrayal.
Is that worse? Yes. Unasalitiwa.
You are betrayed.
Ni kama huyu Yesu anamuona mtu anayemwamini
It's just like this Jesus. If Jesus saw somebody he trusted, somebody,
ambaye anashikilia pesa, ni treasure wa Yesu,
the treasurer, Jesus' treasurer, the disciple,
lakini anamuona anamsaliti.
and the one who betrayed him, he was the one actually in charge of money.
Lakini lingine kinachosababisha uchungu
Another thing that causes pain
ni kuona hufanikiwi wengine wanapofanikiwa.
is when you see other people advancing and you are not moving anywhere.
Unaona tu mwingine anajaribu jaribu
You see other people just, easily do a few things here and they are successful.
na wanafanikiwa. Lakini wewe hey, mpaka umefikia miaka 40 huone kitu.
But you are 40 years and nothing is coming up.
Unaona marafiki zako wanapita na limousine,
You see your friends driving big cars, limousine,
the beast.
the beasts.
Unapita ile beast. Alafu gari yako unaoendesha
And your car, it produces a lot of smoke.
ina smoke.
Alafu ndani kuna mawe na vyuma vya kuzuia gari halina breki nzuri.
In the car, you have carried spare rocks to stop your car because you don't have brakes.
Utajisikiaje? Utajisikiaje?
How will you feel?
Utajisikia vibaya.
You'll feel bad.
Na ukienda mbele za Bwana utasema nini?
When you go in before the Lord, what will you say?
Kwa hiyo roho ya uchungu ipo.
The spirit of bitterness is there.
Kuna nyingine ya mwisho,
And the last one,
kunyanyaswa na kubakwa.
being oppressed
Na kubakwa.
and raped.
Watu wengi, kwa mfano nilimsikia Oprah wa hapa Marekani,
For example, I heard of Oprah here in America, and
mpaka leo anazungumzia kwamba alibakwa na baba yake, sio na ndugu yake.
she talks about her experience when she was sexually assaulted.
Roho inamsumbua mpaka leo.
That spirit disturbs her up to today.
Lakini mwingine tena, chanzo cha uchungu kingine ni wivu.
Another source of bitterness is jealous.
Jealous. Ukiwa ni mtu umejawa na jealous,
Kama umejawa, if, sorry, I'm translating in Swahili. If you're full of jealousy,
siku zote utakuwa umejaa uchungu.
every day you'll be bitter.
Ni kweli eh?
Yeah.
Ukisoma Nehemia
If you read in Nehemiah
ile 4 mstari wa kwanza, usiweke hiyo.
4:1,
Anasema Sanballat alipomwona Nehemia anafanya kitu,
when Sanballat saw Nehemiah doing something,
roho yake ilijaa wivu
his heart was full of jealousy
na ghadhabu tele,
and a lot of wrath.
na akaanza kushawishi watu wengine,
And he started
kushawishi, to convince, ili wasiweze kuungana na Nehemia.
convincing other people that they may not join with Nehemiah.
Roho ya wivu ni mbaya.
The spirit of bitterness is bad.
Roho ya wivu iko Afrika,
The spirit of jealousy is in Africa too.
sio hapa, haipo.
We don't see it's not here. Do we have it?
Sijui kama hapa ipo.
Do we have jealousy in America?
Eh? Ipo.
Is it there?
Nauliza, roho ya wivu ipo Marekani?
The spirit of jealousy, is it here in America?
Eh? Mm-hmm. Yes. Na mtu yeyote ambaye ni mwenye wivu,
And anybody that is full of jealousy
ujue ni mtu aliyejaa uchungu ndani yake.
is a person that is full of pain and bitterness in them.
Kwa hiyo kama unataka
If you want to succeed,
kufanikiwa, ondoa wivu ndani yako.
remove bitterness out of your heart.
Mungu anabariki kwa wakati wake.
And God will bless you at his time.
Sema amen.
Amen.
Kitu ambacho mimi kinanitia moyo
Something that encourages me
kwamba kila mtu anachota ndoo kwa wakati wake.
is that everybody has their own bucket at their own time. They will fill their bucket at their own time.
Sijui, I don't know, maybe you come and help me. Wewe njoo usimame hapa.
Come here, brother.
Njoo. Simama hapa. Shikilia hivi.
Hold it this way.
Alafu njoo simama hapa. You stand there.
Please come and sit.
You stand there. Njoo hapa. Geukia upande huu, njoo hapa.
Face him. You can face him.
Geukia hapa, soja, babu.
Yeah.
Geukia, you turn there. Adam.
Adam,
Aha, mama, Mike. And yes, you go there. And Hannah, yes, my friend, you come quickly. You come. Angalieni wote hivi, angalieni wote.
all of us can face him. Face this way.
Angalieni hivi. Anasema nafundisha usimwonee wivu mtu.
I'm teaching you about not being bitter.
Changamka kidogo.
I mean jealous about somebody.
Usimwonee wivu mtu.
Don't feel jealous.
Kwamba akibarikiwa mwenzako, kama atabarikiwa mwenzako,
If your friend is blessed,
wewe sogeza ndoo,
you can move your bucket.
utachota maji.
You will also get a chance to get water.
Huyu ndiye anayetoa maji.
This is the source of water here.
Na wewe una ndoo.
And you have your own bucket.
Una ndoo yako.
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 You have your own bucket.
Wewe unazo ndoo mbili.
And you have two buckets.
Sasa usimwonee wivu aliyefanikiwa.
Don't feel jealous about somebody who is successful.
Akipata huyu ataondoka, wewe sogeza ndoo.
When they get, They will get out and you can move closer.
Sasa akisogea wewe inama, chukua ndoo, sogea.
When they move, you can take your bucket and move forward.
Move forward. Hebu jaribu, unasogea. Ehe, chukua kitu.
Yeah.
Ehe, nenda, chukua ndoo, chukua ndoo.
And take your bucket.
Ehe, alafu sogea, chukua maji. Ehe, unasogea.
Take your water.
Kwa hiyo akipata mwenzako wewe sogeza ndoo.
When your friend gets, you move.
Wewe sogeza ndoo.
You move with your bucket.
Sogeza ndoo.
You move with your bucket.
Sogeza ndoo.
You move with your bucket.
Sogeza ndoo.
You move your bucket.
Sogeza ndoo.
You move your two buckets.
Hata kama wewe ni mtu wa 100 utajikuta na wewe umepata.
Even if you are the 100th person, you will still get a chance to get water.
Say amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna haja ya kumwazia. Thank you. Hakuna haja, naona taka maji.
And you also want water?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen. May the Lord help us.
Naona kama mmechoka. Naona kama mmechoka.
I feel you're tired already. Are you tired?
Are you tired? Just 1 minute. Nifasiri kidogo. Roho ya uchungu
The spirit of bitterness.
ni roho, kwa lugha za wenzetu Kiebrania, ruach.
In Hebrew, it's ruach.
Maana yake ni pumzi.
Ruach means breath.
Ni nguvu inayotoka nje
It is an energy that comes from outside.
inaingia ndani na inachochea.
It enters somebody and it inspires.
Na ikimwingia mtu inamuumiza.
When it enters somebody, it will hurt them.
Kama ilivyomwingia kwa mtu mmoja anaitwa Hana.
Just like that spirit entered Hannah,
Nguvu inatoka nje ya Penina kumdharau na kumcheka,
that power came from outside, from Peninnah, who was laughing and mocking her.
inamuumiza.
And then it hurt her.
Kwa hiyo hiyo rauchi ni kitu kutoka nje.
Ruach is something from outside.
Ndio maana Biblia inasema ole wake mtu amkwazae mtu,
That's why the Bible says that woe unto them that cause others to be bitter.
afungiwe jiwe na kutoswa ndani ya maji.
May they be thrown in the water.
Kwa hiyo roho hiyo inatoka nje inakuumiza wewe.
I'm trying to translate this, that woe unto them that hurt others. It would have been better for them to be, yeah, yes, the stone tied around their neck and thrown in the water. Yes, that's the scripture.
Kwa sababu haitoki, roho ya uchungu haitoki ndani,
Because the spirit of bitterness does not come from inside somebody, it comes from outside.
inaletwa kutoka nje, inakuja inakuathiri.
It comes and affects you.
Kwa hiyo kuna maandiko mengi nitaeleza mwaka kesho.
There are many scriptures I will tell you next year.
Lakini ukiwa ni roho ya uchungu inasababisha ugomvi utokee.
The spirit of bitterness causes strife.
Angalia kwa Rachel na Lea,
Look at Rachel and Leah.
kwa sababu ya roho ya uchungu.
Because of the spirit of bitterness.
Lakini nikuulize swali,
But can I ask you something?
unajisikiaje kama mme wako akitoka nje ya ndoa?
How do you feel when your husband goes outside marriage?
Vibaya eti? Unajisikiaje kama wewe unatafuta kazi haupati kazi?
How do you feel when you look for a job and you can't find anything?
Unajisikiaje watoto wako wasipofanikiwa wa wengine wanafanikiwa?
How do you feel when your children cannot succeed and your friends' children, others are succeeding?
Nijibu, msinyamaze.
You can answer me. Don't be quiet.
Unajisikiaje umekaa kwenye makochi, sitting room,
How do you feel when you're sitting on your couch in the living room
alafu mtoto wako anakuja yuko hivi?
and your child comes in, they are drunk?
Yeah. Unajisikiaje?
How do you feel?
Unajisikiaje? Hivi? Unajisikia vibaya.
Vibaya.
Unajisikia vibaya. Sasa haya ndiyo mambo nataka kuwauliza nyie.
These are the things I want to ask you.
Unajisikiaje unaposemwa vibaya?
How do you feel when people speak ill of you?
Unajisikiaje unaposingiziwa
How do you feel when people say things about you that are not true by the people you trust?
na mtu unayemwamini? Unajisikiaje unapotukanwa kwa habari ya imani yako?
How do you feel when you're mocked because of your faith?
Unajisikiaje unapodharauliwa kwa sababu ya kutokuwa na pesa au pato zuri?
How do you feel when people despise you because you don't have money?
Unajisikiaje unapokosolewa na kudhalilishwa mbele za watu?
How do you feel when you're corrected and embarrassed in front of people?
Unajisikiaje unapodharauliwa na mtu mwingine?
How do you feel when you are despised by other people
kwa sababu ya uchaguzi wa mme au mke wako?
because of your choice of the choice of your wife or husband?
Swali lingine, nakaribia kumaliza.
Another question before I finish.
Moyo wako unapoumizwa
When your heart is a heart, how do you feel?
unajisikiaje? Wamarekani hamchukii au muumizagwi?
You Americans, you don't hurt each other here.
Why? Kwa nini hamsemi?
You just love other people.
Kwa nini hamsemi?
Why are you not talking?
Moyo wako unapoumizwa unajisikiaje?
When somebody hurts you, how do you feel?
Unajisikiaje unapotendewa jambo zuri na mtu ambaye hukumtarajia?
How do you feel when somebody does something good? Somebody you didn't expect does something so good to you.
Yes. Sasa hebu mwambie mwenzako, sikiliza madhara ya roho ya uchungu.
Tell your friend now, listen to the effects of the spirit of bitterness.
Naenda haraka sana.
I'm going so fast now.
Madhara, mwambie mwenzako, mgeukie, mwambie kwamba sikiliza madhara ya roho ya uchungu.
Tell your friend, listen to the effects of the spirit of bitterness.
Msiseme hivi, msizungumze, mwambie umegeukia.
Face them when you're talking to them. Face your friend.
Mwambie warudie tena.
Face them and tell them to listen to the effects of the spirit of bitterness.
Haya ni madhara.
These are the effects of bitterness.
Lakini kabla ya madhara,
But before the effects of it,
Biblia inasema Methali 4:23,
the Bible says in Proverbs 4:23
linda sana moyo wako
that guard your heart
kuliko chochote unachokilinda,
above all that you guard,
kwa sababu ndani kuna mwanzo wa vitu vizuri.
because in there there is the source of good things of life.
Kwa hiyo uchungu ukiwa ndani ya moyo
So if bitterness is in your heart,
unaathiri vyote.
it will affect every other thing.
Kuna mtu mmoja
There's one person
kwenye Biblia, nivumilieni tu, kuna mtu mmoja kwenye Biblia, naenda kuwaombea, nitawaombea muda sio mrefu.
in the Bible. Just be patient with me. There's one person in the Bible. I'm going to pray for you not long from now.
Kuna mtu mmoja kwenye Biblia, kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 30.
There's one somebody from in the Bible. In Luke chapter 10 verse 30.
Huyu mtu alikuwa anatokea Jerusalem anaenda Jericho.
This person was walking from Jerusalem to Jericho.
Sasa huyu mtu
This person
ni kama wewe.
is like you.
Why goodbye? Ananiambia kwamba bye bye, no, that we are tired, just go. Okay, huyu mtu yuko kwenye kitabu cha Luka sura ya 10.
This person is in the book of Luke chapter 10.
Okay, come to me. Anasema anaondoka, sikilizeni kwa makini. Anatoka Jerusalem anaenda Jericho.
He was from Jerusalem to going to Jericho.
Sasa huyu mtu ujiweke wewe.
This person, can you see yourself as that person?
La kwanza,
The first thing,
alikutana na mtu asiyefaa,
they met a person, a bad person.
ambaye hakufaa.
A bad person.
Inawezekana katika maisha umeangukia kwa mtu asiyefaa,
Maybe in your life you have met somebody that you didn't need in your life.
umeanguka mikononi mwake.
You have fallen in their hands.
Biblia inasema akaangukia mikononi.
The Bible says that he fell in the hands.
La kwanza
The first thing, they took everything he had.
akamnyang'anya. La kwanza akamnyang'anya.
The first thing, they deprived him of everything he had.
Nashuhudiwa ndani ya Roho na ndani na Roho Mtakatifu kwamba kuna watu ambao wamenyang'anywa mali zao,
I feel the testimony of the Spirit in my heart that there are people who have been deprived of their belonging, their wealth, their spouses, their businesses.
wamenyang'anywa wachumba zao, wamenyang'anywa biashara zao, wamenyang'anywa haki zao,
They have also been denied justice,
kama alivyonyang'anywa Esau.
just like Esau.
Jiweke pale.
Can you put yourself in their shoes?
La pili, wakamvua nguo,
The second thing, they took his clothes off.
wakamwacha wazi.
They left him naked.
Maana yake watu wamekunyang'anya heshima yako,
This means people have taken your honor.
wamekuvua nguo, wamekusema vibaya,
They have taken your clothes off. They have spoken evil of you.
umeangukia mikononi mwa watu ambao wamechukua heshima yako,
You have fallen in the hands of people that have taken your honor away.
Unajificha, huna mahali pa kukimbilia.
You try to hide, but it's nowhere to go.
La tatu,
The third thing,
wakamtia majeraha.
they bruised him.
Umetiwa jeraha na mtu ambaye ulimtrust.
You have been bruised by somebody you trusted.
Umeangukia mikononi mwa huyo mtu.
You have fallen in the hands of that person.
Sasa baada ya kuwa umenyang'anywa,
After you have been deprived,
umevulishwa heshima yako, lakini umejeruhiwa,
they have taken your honor. Now they have bruised you.
matokeo yake ni haya.
The results are this.
Matokeo yake la kwanza, unakuwa ni mtu mwenye hasira mara kwa mara.
The first result is that you are a person of anger every time. You're angry.
Hayo ndio madhara ya mtu mwenye uchungu. Unakuwa ni mtu mwenye hasira,
That's the results of somebody with bitterness.
ni mtu mwenye hasira za mara kwa mara.
A bitter person is angry every time.
Kama wewe unataka kumjua mke wako ana uchungu,
If you want to know if your wife is bitter,
angalia hasira za mara kwa mara.
look at how she behaves in anger every time.
Mwanamke, mwangalie mme wako, au mchungaji, angalia watu.
Look at your husband or pastor. Look at your members.
Lakini pia madhara mengine ya pili, unakuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo,
Another result, you'll be a person with a lot of thoughts and stress.
stress.
Yes, you'll be stressful.
Kama alivyo Yakobo 30, Mwanzo 32:24,
In
Genesis.
Genesis chapter 32, verse 24,
Esau, Yakobo alipokuwa peke yake usiku,
when Jacob was alone at night,
anamuogopa Esau.
he was scared of his brother Esau.
Sasa ujiulize, alikuwa peke yake usiku,
He was alone at night.
anamsongwa na mawazo mengi.
He was stressed, he had so many thoughts in his mind.
Ndio maana alipokuja akaguswa na yule mtu gizani,
When he was touched by that person in darkness,
akamkamata, wakaanza kugombana.
they started fighting.
Mtu mwenye stress
A stressed person
ni mtu ambaye
is a person
anajitenga peke yake.
that always want to be alone. They stay away from people.
Ni kweli eh? Yes. Anajitenga tu.
Yeah, they stay separate from other people.
Lakini ni mtu aliyekata tamaa.
But it's a person who has given up in life.
Akili yake imevurugika.
His mind is frustrated.
Ni mtu ambaye mabaya yanakuwa yameufunika moyo wake.
Is a person that is whose heart is covered by evil.
Utamkuta huyo mtu ambaye amejaa msongo,
You will find that person that is stressed up.
either anakuwa anakula sana.
He might eat too much, or they may, eat a lot of, I mean, they eat because of stress.
Sasa waangalie watu wanaokula sana.
Look at the people who eat a lot.
Anaweza kuwa anakula sana
They might eat a lot, but they don't show like they're eating well or anything.
lakini hanenepi. They are thin like me.
They are thin always.
Lakini anakula sana.
They eat, but they're not healthy.
Au mtu mwingine mwenye msongo anaweza akawa hana hamu ya kula chakula.
Another person might not even have the desire to eat. They lose all appetite.
Naendelea tena. Huyo mtu ni mtu mwenye kuhisi mabaya kila wakati.
It's a person who feels, who thinks everything is bad every time.
Ni mtu ambaye kama alikuwa anafanya kazi, nguvu ya kufanya kazi inaisha.
If it was working, he would not have the strength and even the courage to work.
Huyo mtu yuko mahali pabaya
That person is in a bad position.
na anaanza kusema afadhali ningelikufa.
They will start saying, I would rather die.
Ndiyo maana watu wenye msongo unakuta wamejihang.
That's why people who are stressed, sometimes you'll find they commit suicide.
Wengine hawawezi hata kuoga.
Some of them do not even take a shower.
Akiingia bafuni tu
They go to the shower and just quickly they're out.
anatoka. Au hataki kuoga kabisa.
They don't want really to take a bath or a shower.
Hebu mgeukie mwenzako muangalie.
Look at your friend or your neighbor.
Muulize umeoga?
Ask them, did you take a bath this morning? Did you shower this morning?
Mtu ambaye ana msongo
A person that is stressed,
anapata ugonjwa wa moyo,
they will have heart problems, a lot of pressure.
pressure nyingi, Anakosa usingizi,
They will not sleep at night.
mfumo wa akili unaathirika,
His thoughts are frustrated.
alafu anazeeka mapema.
They will also get old fast. They will grow old fast.
Mnaona mimi nilivyo?
Do you see?
I'm 61.
I'm 61.
Twende haraka haraka. I'm 60. Lakini nikiweka dawa nyeusi hapa
And if I dye my beard,
ni handsome mdogo hivi.
I'll be very young and handsome.
Sina stress.
I have no stress.
Yaani mimi sina stress. Likiingia jambo naliingiza na lipushi linatoka.
If something bad comes in my heart, I pull it out immediately.
Unanielewa? Lakini ukiweka kitu ndani ya moyo
But if you keep bad things in your heart, they have bad results.
kina matokeo makubwa. Ndio maana unaniona ngozi yangu laini.
That's why you see my skin is smooth.
Jamani, jamani. Kujikataa, unajikataa mwenyewe.
You self-rejection, that you don't love yourself.
Unajidharau.
You despise yourself.
Unapatwa na magonjwa.
You get sicknesses.
Unajawa hofu.
You are full of fear.
Unakuwa ni mtu mwenye kiburi na chuki.
You are full of pride and anger.
Unakuwa ni mtu mwenye kutamani kujiua
You desire to die every time.
au kuhama kwenda mbali na watu, kutamani kulipiza
Or moving away from other people, from people. You desire to revenge.
yote. Lakini namna ya kushinda uchungu,
But how to overcome bitterness?
la kwanza ujue uchungu ni dhambi, unazaa dhambi.
The first thing, you should know that bitterness produces sin.
Lazima ujue kwamba uchungu unazaa dhambi.
You should know that bitterness produces sin.
Na la pili, lazima ujue kwamba Mungu anataka uyaondoe yote uchungu, ghadhabu, hasira ndani yako.
The second thing, you should know that God wants you to remove all that bitterness and jealousy and everything from your heart.
Jijue wewe ni nani mbele za Bwana,
You should know who you are before the Lord.
kwamba wewe ni wa thamani.
That you are
Wewe ni wa thamani.
special.
Wewe ni wa kuheshimika.
You are honorable.
Wewe unapendwa.
You are loved.
Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4.
In Isaiah 43 verse 4, I want to finish here.
Napenda nimalizie hapa kwamba ili uweze kuondokwa na uchungu,
So that a bitterness leaves you,
jijue kwamba wewe ni wa thamani.
you should know, for bitterness to leave you, you should know that you are valued.
Hebu sema mimi ni wa thamani.
Say that I am of value.
Rudia tena mara nyingine.
That I am of value. Say again.
Ukijijua ni sehemu ya kujiponya
If you know, when you know yourself, you start healing yourself.
kwamba wewe ni wa thamani.
That you are valuable.
Hata kama mtu yeyote atakudespise,
Even if somebody despises you, you should know yourself from your heart that you are valuable.
lakini jitambue kutoka moyoni kwamba mimi ni wa thamani. Somebody say amen.
Somebody say amen.
Yaani wewe jijue kwamba umesafishwa kwa damu ya thamani, umefanywa kuwa wa thamani.
Know yourself that you have been washed by the blood. You have been made valuable.
Nasema hata usipoolewa wewe ni wa thamani.
Even if you're not married, you are still valuable.
Hata kama hauna pesa wewe ni wa thamani.
Even if you don't have money, you are still valued.
Hata kama unatembea miguu yako namna hii, wewe ni wa thamani.
Even if you walk like that, you are valuable.
Hata kama una umbo baya, mbele za Bwana wewe ni wa thamani.
Even if you don't have a good shape, before the Lord, you are valued.
Sikiliza niseme, Bwana anakaa ndani ya watu walio thamani.
Can you hear me? The Lord still lives in the people who have value.
Akiingia ndani yako anakubadilisha, unakuwa kiumbe kipya.
Because when he comes in you, he will change you. You'll be a new creation.
Uzee unaisha,
The aging will go away.
uzee unaisha.
Aging will disappear.
Nasema hivi, wewe ni wa thamani.
And you are valuable.
Oh, wewe ni wa thamani.
You are valuable.
Haleluya!
You are valuable.
Hebu mgeukie mwenzako, mgeukie mwenzako, mwambie kwamba wewe ni wa thamani.
Look at your neighbor. Tell them that you are valuable.
Msiposema kwa sauti nitawachapa viboko.
If you don't say loud, I'll whip you.
Ngoja nitafute kiboko hapa.
Let me look for a switch here.
Hakuna hii hapa. Sema kwa thamani, mgeukie mwambie wewe ni wa thamani.
Look at your friend, tell them you are valuable.
Sema tena kwa sauti. Yes. Ni namna ya kujiponya.
It is a way of healing yourself.
Nyoka akizeeka
When a snake gets old,
Huwa anajivua gamba lake,
They remove that, what do you call it, the scales.
anakuwa mpya, anajiponya yeye mwenyewe.
They become new again. They heal themselves.
Usisubiri mtu mwingine akuponye,
Don't wait for somebody to come and heal you.
anza kujiponya mwenyewe, anza kujitengeneza mwenyewe.
Start healing yourself. Start healing yourself.
Somebody say amen.
Somebody say amen.
Mtu anayejijua ni wa thamani,
Somebody who knows that they are people of value, even their walking style, they will walk like somebody valuable.
hata kutembea kwake anatembea kama mtu wa thamani. Anavaa viatu virefu,
They will wear the high heels
alafu anavaa skati yake, alafu nywele anaweka mgongoni chwa, alafu anatembea, maana ni wa thamani.
with their skirt, and their hair will go at the back, and they will be walking, knowing that they are valuable.
Say amen.
Say amen.
Hallelujah. Ni wa thamani. Usisubiri nani akwambie wewe ni nani.
Don't wait for somebody to tell you who you are.
Oh, hallelujah. Somebody say amen.
Somebody say amen.
Hallelujah. Hallelujah. Sema amen.
Hallelujah.
La pili, sema la pili.
The second thing,
Wewe unaheshimika.
you are honored, respected.
Wewe unaheshimika.
You are respected.
According to the Bible.
Kulingana, according to the Bible.
Wewe sema naheshimika.
Say, I am respected.
What is the time now? Sema tena naheshimika.
Say, I am respected.
La tatu, napendwa.
I am loved.
Hakuna mtu asiyependa kupendwa.
There's no one who doesn't like to be loved. Everybody wants to be loved.
Biblia inasema unapendwa. Kwanza mimi namshukuru kwamba Richard ananipenda.
I'm so thankful that Richard loves me.
Nashukuru hata Adam ananipenda.
I'm so grateful that Adam loves me too.
Hata usiponipenda Richard ananipenda.
Even if you didn't love me, Richard loves me.
Na sasa Kathy ananipenda.
And Kathy loves me too.
Alafu Mercy ananipenda.
And Mercy and Anipenda loves me too.
Kupitia Richard na nyote mnanipenda.
Through Richard, all of you love me.
Hakuna kitu kizuri kama kupendwa.
There's nothing as beautiful as being loved.
Jamani, kwa nini uweke uchungu?
Why would you put pain and bitterness in your heart?
Waswahili wanasema hivi, raha jipe mwenyewe.
The Swahili people say this, that you make yourself happy.
Raha jipe mwenyewe.
You make yourself happy.
Raha jipe mwenyewe.
Make yourself happy.
Yaani unafurahia kwamba wewe uko salama.
You should be happy that you are safe.
Mengine basi tutasema siku nyingine.
We will talk about other things another day.
Mwaka kesho nitakapokuja.
Next year when I come back,
Ukitaka ufanikiwe uchungu utoke,
if you want to be successful, and to take out your heart bitterness, teach yourself how to forgive.
jifunze kusamehe. Jifunze kujiepusha.
Learn to forgive
Jiepushe watu wabaya.
and avoid bad people.
Acha kuwaza sana.
So don't think too much,
Usifikiri, maana huwezi kutatua.
because you will not solve things.
Mungu ndiye anayetatua.
God is the one who can solve all things.
Ningekuwa Tanzania watu wangesema amen.
If I were in Tanzania, people would have said amen.
Lakini hapa hawasemi amen.
But here they don't say amen.
Sema amen.
Say amen.
Alafu uwe na matumaini katika Mungu kwamba Mungu ni mwaminifu.
Have hope in God, that God is faithful.
Lakini tena tafuta washauri.
But also look for advisors, counselors.
Washauri wazuri ni Richard,
A good counselor will be Richard here.
atakusaidia.
He will help you.
Wapende waliokukosea,
People who hurt you, love them.
wapende, kwa sababu hata usipowapenda
Because if you don't love them, they will still continue hurting you.
wataendelea kukuumiza. Ni afadhali kuwapenda
So you would rather love them.
basi.
Yeah.
Ukiendelea kumchukia ndiye anazidi kufanikiwa.
If you hate them, they will continue succeeding in hurting you.
Kwa hiyo wewe wapende na achana nao.
So just love them and let them alone.
Ningekuwa Tanzania watu wangesema amen.
I was expecting people to say amen.
Haya, lingine ili upone, ridhika na hali yako.
Another thing, so to be healed, can you be satisfied with your situation?
Ridhika na hali yako.
Be satisfied with what you have. Be content.
Sababu kwa nini watu wanatunza vitu hapa?
Why do people keep things in their heart?
Ni kwa sababu wanajihesabia haki.
Because they justify themselves.
Mimi, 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 mimi.
They say, I.
Just take, chukua tupa nje hayo.
Remove that and throw it away.
Lakini pia kujiona wewe ni bora kuliko wengine,
Seeing yourself better than other people.
achana na hiyo.
Leave that alone.
Oneni wote Yesu amesulubiwa kwa ajili yenu.
Can you see yourself like that Jesus has died for every one of us?
Lakini pia usihesabu mabaya kwa wale waliokutendea.
Don't count evil towards those who also did evil to you.
Utajisikia uko huru.
You'll be free.
Mgeukie mwenzako, mpe mkono.
Turn to your friend and give them your hand.
Mwambie kwa jina la Yesu,
Say, in Jesus' name,
roho ya uchungu
the spirit of bitterness,
ninaikemea.
I rebuke it.
Kale katabia kakuchukia,
That spirit of hate,
unahama na kanisa,
moving out of the church.
haupokei simu za watu
You don't receive people's calls.
wala hausemeshani na wenzako.
You don't talk to people.
Mwambie tu, mwambie, mwambie.
Just continue saying,
Hako ka roho
that spirit
ni ka shetani,
is of the devil.
ukaache kwa jina la Yesu.
Leave it alone in Jesus' name.
Mwambie hivi wewe,
Tell them, you
mwambie wewe, linda sana moyo wako
guard your heart
kuliko kitu chochote unachokilinda,
above all things that you guard,
maana ndani yako
because in you
kuna chemichemi za baraka,
there are springs of blessings,
chemichemi za uzima,
the springs of life,
chemichemi za uponyaji.
the springs of healing.
Acha kutunza uchungu ndani ya moyo wako.
Stop keeping bitterness in your heart.
Inamisha uso wako.
Can you bow your head down and we pray?
Nimeona nisihubiri, lakini nihubiri kwa kufundisha,
I felt that I should not just preach, but I wanted to teach
ili watu wafunguliwe katika maeneo haya.
so that people will be set free in all these areas.
Inawezekana asubuhi ya leo kuna watu ambao wanaishi kwenye uchungu.
Perhaps there are people who live in bitterness this morning.
Napenda niwaombee hapo hapo ulipo.
I want to pray for you wherever you are.
Kama upo unataka Bwana aondoe lile shina la uchungu ambalo limo ndani yake,
If you're there and you want the Lord to remove that root of bitterness in your heart,
na Biblia inasema kwamba litakusumbua,
the Bible says that it will trouble you.
na kweli sasa hivi linakusumbua na limeumiza watu wengi.
And it's true, it's troubling you. And it has hurt so many people.
Mimi nitakuombea.
I'll pray for you.
Fikiria kwa dakika 2 au 3
Can you think for 2 or 3 minutes?
kwamba hilo limekusumbua kwa kiasi gani na kwa nini uendelee kulitunza.
That thing that has, how much has it hurt you, and why should you keep it in your heart?
Naomba ukiwa umeinamisha kichwa chako,
As you bow your head,
yule mtu anayesema okay, nataka Bwana anisaidie, shina la uchungu lisiwemo ndani yangu,
that person who would say, I want the Lord to help me, that the root of bitterness would not be in my heart.
nataka kuwa na utulivu mzuri, huyo mtu anyoshe mkono wake,
I want to be at peace. Can you lift up your hand if you are that kind of person?
anyoshe mkono wake. Asante, nyosha mkono wako.
Lift up your hand.
Asante, funika macho.
Just close your eyes.
Yule anayetaka Bwana amsaidie,
Anyone who wants the Lord to help them, thank you.
asante, asante. Na kama utaweza, okay, wengine ni watu wazima hawawezi kusimama.
If you are able to. Others might not be able to stand up.
Mimi nitatembea, nitaweka mkono juu yako.
I walk around and I will lay my hand on you.
Kwa hiyo ishara kwamba unataka maombi yangu,
So to show that you need my prayer,
nitakuwa naweka mkono juu yako ili Bwana akusaidie, roho hiyo mbaya ikuache.
I will lay my hand on you so that the Lord will help you. That that bad spirit will leave you.
Okay, basi nimeruhusiwa. You can come. Unaweza ukaja hapa mbele. Mnaweza mkaja.
You can come in front.
Okay.
Everybody who lifted up your hand, you can come in front here.
Naomba uje. Na Pastor Richard njoo mbele, Mama Richard njoo, Masi njoo, njoo mbele.
Pastor Richard, Mercy.
Njoo mbele ambaye unahitaji maombi. Njoo mbele.
If you need prayer,
Hi, I'm Pastor Richard
Njoo mbele, njoo mbele.
come forward.
Giovannetti, Senior Pastor here at Standing in the Word Ministries and host of the television program Fresh Fire. I want to thank every one of you that have been partnering alongside of us as we've been working diligently to bring the gospel of Jesus Christ to the nations of the world. Think about it. Through Faith Television USA, through Faith TV UK, and now Faith TV Africa, we are touching over 200 million households. And in Pakistan, from the United Emirates all the way to India, we are operating on JCTV, JAM TV, King Television, touching another 30 million households. Believers, right now we have the greatest opportunity to touch those millions of lives with the gospel. We have an opportunity right now to bring tangible water to multitudes of thousands in Pakistan as we operate a well program called Rise Up and Walk. People have never had good, clean drinking water, and we are endeavoring to bring what they need. We have people on the ground that are willing to dig, but we are partnering alongside of them in order so that they can accomplish the task, bring the gospel of Jesus Christ, plant the churches, and see the people there begin to be satisfied with the kingdom word of God. We're operating remote crusades in the regions of Pakistan where we bring the gospel of Jesus Christ there. And we send thousands of dollars in finance for Bibles so that those people are being fully equipped. What we need now is for you to partner alongside of us here at Standing in the Word Ministries. The work is vast, the need is great, the souls and lives are there, and they're desperate for the gospel.
Our ability to be there is because God has opened the door. Your partnering alongside of us will allow us to continue to expand our borders. Conferences, crusades, trips that we need to take overseas in order to bring the message of the gospel and stability of the Word of God to those millions of people that are desperate and hungry. Your partnering alongside of us will allow us to dig 2,500 wells. That is our goal in Pakistan. The need is great, but we know that with the right partners, we can do the will and the work that God has called us to do. Would you please consider joining alongside Standing in the Word Ministries, joining alongside our work as Fresh Fire? As we go, our goal is to bring that message and to bring the work of God to the multitudes of millions. Your partnering with us will allow us to accomplish the task and finish the goal. Thank you for considering partnership with Fresh Fire. God bless you.